Nashukuru sana jamani kuja katika tukio letu hili. Nakumbuka wakati Simba Queens club yetu ikiwa inacheza kimataifa, nikatoa ahadi kwamba nitatoa mchango wangu kwa kila goli, kwa shilingi 500,000 kwa kila goli katika mechi tatu nadhani zilikuwa zimesalia, na bahati nzuri tukapata angalau magoli 4, na niseme tu kwamba kisu changu sio kirefu kama cha bi mkubwa, lakini soka la wanawake linakuwa kwa kasi sana na ni vizuri pia likamulikwa, na ndicho tunachokifanya, kuwapa motisha vijana wetu, kuambia kwamba tunawaunga mkono kwa kile wanachokifanya, na bila shaka yoyote kwamba mara nyingine timu yetu itakapokuwa imetoka ya wanawake, pengine wadau wengi zaidi wanaweza wakajitokeza kuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, na huu ndio mchango wetu sisi kwa Simba Queens. Kwa hiyo niwapongeze sana. Najua hatukuweza kufanikiwa safari hii, lakini bila shaka yoyote wakati ujao tutafanya vyema zaidi.
Sawa sawa. Hii utaendelea kuifanya kwa Simba Queens peke yake?
Hapana, soka la wanawake kwa sababu tunaona sana kuko kwa timu ya wanaume. Kwa hiyo nadhani na wanawake pia wanastahili kupata kuungwa mkono kama timu ya wanaume, na pengine huu ni mwanzo tu. Nina uhakika wadau wengine watajitokeza timu zetu zitakapokuwa zinatoka, na sio Simba peke yake, na timu zote za wanawake. Na ni mwanzo. Matumaini yangu kwamba ni mwanzo, hii itakuwa chachu kwa watu wengine ambao watapenda kuja kusaidia kuchangia, kuwaunga mkono vijana wetu.
Sawa sawa. Tuwakabidhi sasa.
Haya, nawakabidhi. Haya, ilikuwa mechi magoli 4, 500,000 5. Sawa. Hii magoli 2, hii magoli 2. Magoli 4 haya.
Asante sana. Cha kwanza napenda kumshukuru kaka yetu hapa Salim Kikeke kwa hichi ambacho ametufanyia, ni kitu kikubwa sana, na imani kila mmoja wetu kwa sisi Simba Queens ameona na ataendelea kuona, ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, na nina imani kupitia hichi ambacho amekifanya tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Hatujaishia hapo. Sisi kama Simba Queens, najua tumewakilisha Tanzania pamoja na Simba Queens huko tulikokwenda, lakini hatukufika yale malengo ambayo tumeyahitaji, lakini next time tutafanya vizuri.